Naitwa Coach Given, coach wa timu ya Gets.
Majina naitwa Sekela Philbert, ni kapteni wa Gets.
Sisi kama Gets tumejiandaa vizuri na ni mara yetu ya pili kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Last time tulikuwa nafasi ya tatu, lakini this time nataka tuonyeshe sio kwamba tu kwamba tuna wachezaji wadogo ambao wanaweza wakacheza mpira, ila tuna wachezaji wadogo lakini wako smart kwenye uchezaji wa mpira, lakini pia wanaweza wakapata matokeo uwanjani.
Kuanzia mwanzo wa maandalizi mpaka saa hizi tunamshukuru Mungu kwa sababu sote ni wazima. Tumeenda kufanya training zetu vizuri. Kuelekea kesho na imani tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo jiandaeni kupokea challenge nzuri.
Kitu kipya tulichonacho, kwanza tumeongeza rotation ya wachezaji. Tumekuwa na namba kubwa zaidi ya wachezaji, kwa hiyo tutapata rotation kubwa zaidi ya wachezaji. Kwa hiyo hata kama mechi zitakuwa ni mara kwa mara, sisi hatutokuwa na tuseme ile fatiki ya kimchezo. Kwa hiyo kitu kipya ambacho tumekiongeza ni kuwa na wachezaji wengi ambao watatupa nafasi na kila mmoja atapata nafasi ya kuweza kucheza na kuonyesha kile alichonacho, lakini pia kuipatia timu matokeo.
Vitu vipya viko vingi kwa sababu tumefanya training kwa muda mrefu na imani tutaweza kufanya kitu, tutafanya vizuri zaidi.
Unapoingia kwenye mashindano hutakiwi kuwa na wasiwasi. Sema unajiandaa kwa ajili ya kuja kupambana au kushindana, sio unajiandaa kwa ajili ya kuja kushiriki. Kwa timu zote tunazifahamu, lakini tunaziheshimu pia. Kidogo timu ambayo imetokea Kongo Amani hatujaiona sana, lakini timu nyingine hizi tumeziona, baadhi tumeweza kucheza nazo. Kwa hiyo tutaenda kushindana kwa kile kiwango ambacho timu zote zitapenda kuona kile ambacho tunakitoa kutoka kwenye timu yetu.
Waje tu kutusapoti kwa wingi, waje kutushangilia, watuunge mkono. Yeah.
Nadhani ndio maana tulipata muda wa maandalizi. Ule muda wa maandalizi ambao tumeupata, tumefanyia kazi maeneo yote hayo, na tutaamini hali ya hewa haitoweza kuwa changamoto sana kwa wachezaji wetu, kwa sababu asilimia kubwa wanatokea ukanda ambao una mchangamano wa hali za hewa, kwamba unakuta labda asubuhi au jioni kuna ubaridi, lakini mchana kuna hali ya jua, na tumepata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye nyakati zote tofauti, kwenye ubaridi na kwenye jua pia.